Dr. Mohamed Hamis, shabiki na Simba, na hapa ni nje ya dimba la CCM Kirumba Mwanza. Baadaye wanakaribishwa na Pamba Jiji Football Club katika mchezo wa ligi.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu pamekucha. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu na amefanya kutupa uhai siku ya leo. Tupo CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, jiji la pili kwa ukubwa baada ya Dar es Salaam katika ukanda huu wa CECAFA. Yes, lengo ni moja kuelekea mchezo wetu wa 11 ni Simba dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao una tension kubwa, mchezo ambao utakuwa ni mgumu kutokana na aina ya nature mazingira ambao tupo. Figisu zimeanza tangu jana, umeona kadhia ambayo imetukuta wakati timu inafanya mazoezi hapa, tunafanyiwa vurugu na baadhi ya watendaji wa Pamba Jiji walikuwa ndani wakati timu na train. Tumewaamuru watoke, hawataki kutoka. Mwisho wa siku defender za maaskari zikaja tatu. Mwisho wa siku mkuu wa mkoa wa Mwanza naye akaja, baadhi ya staff wetu Selemani Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba pamoja na meneja wa klabu wakapandishwa kwenye defender. Walinzi wetu wamekamatwa mpaka dakika hawajaachiwa, lakini Selemani Matola pamoja na Patrick Lumamu wao wameshaachiliwa. Kwa hiyo kimsingi nitumie nafasi hii kama msemaji wa tawi la Simba VIPA kulaani vitendo hivyo ambavyo sio vya kiungwana, vya kimichezo ambavyo vimetokea hapa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza. Lakini pia nitoe rai kwamba mamlaka za kiserikali za juu ziuache mchezo wa mpira wa miguu uzungumze wenyewe, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao ni huru, haupaswi kuingiliwa, unajiendesha wenyewe. Kwa hiyo unapotokea kiongozi wa ngazi kubwa kama hii ya mkoa kuingilia mamlaka ya mpira wa miguu ni jambo ambalo linaleta kigazio kidogo. Sasa jiulize, anakuja saa 10 kati Simba na treni, ataka kuingia ndani, lazimisha kwenda kukagua uwanja. Yeye ni TFF, yeye ni bodi ya ligi, yeye ni chama cha mpira wa miguu Mwanza? Jibu ni hapana. Alikuja kufuata nini? Tunajua na kofia mbili. Tunajua yeye mkuu wa mkoa Saidi Mtanda ni mlezi wa Pamba Jiji FC, ndio naelea Pamba, na leo tunakwenda kucheza na Pamba. Kwa nini amekuja muda ambao Simba na treni uwanjani hapa? Kwa nini asije kuja kukagua uwanja wakati wao Pamba Jiji wakiwa treni? Isingeleta shida sababu ni mwenzao, ni mlezi wao. Lakini pia tunajua ni mwanachama wa klabu ya Yanga Saidi Mtanda. Aishazungumza mwenyewe kwa mdomo wake kwa mimi ni mwanachama wa Yanga na jezi anavaa. Na mimi kule page yangu ya Dr. Mohamed Hamis nimeposti zile jezi akiwa amevaa kama chama la shabiki lialia wa klabu ya Yanga. Sasa anapokuja siku moja kabla ya mchezo kutoa mchezoni, manake kuna sitofahamu ambayo inatengenezeka ambayo picha yake sio nzuri, inawezekana tunahujumiwa kabla ya mchezo. Kwa hiyo nimelaani vikali kitendo hiki visije vikajitokeza tena, iwe mwanzo na mwisho, na mpira wa miguu tuache wenyewe zungumze. Quality ya vikosi ndio vitakavyotoa bora, vitatoa matokeo bora ndani ya uwanja. Yes.
Teba Christian hapa, lakini baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza ambayo imepita wamekuja hapa, wameonekana hapo na kikosi wana train jana. Ndani ya pitch ukiangalia ubora wa timu yako Nyama Simba na mwenyeji wako Pamba Jiji Football Club, hakuna namna ambayo anaweza kuzuia nyinyi hata iweje.
Sisi hatuzuiriki. Sisi ni kama maji, huwezi kuyazuia maji.
Kauli unaenda nayo.
Walianza kufanya figisu za nje ya uwanja ili watutoe mchezoni, lakini wamegonga mwamba. Sisi we are matured enough. Sisi timu ambayo tumeshakuwa sana. Hiyo tuna alama 25, tupo baada ya kushinda michezo 8, sare moja, tupoteza mchezo mmoja. Leo mchezo wetu wa 11 tuna magoli ya 21, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Ndio tuna golikipa ambaye ana clean sheet nyingi kuliko golikipa yoyote. Tuna mtu Jean Charles ya clean sheet yote. Most assist kuliko mtu yoyote, lakini pia na goli 5. Takwimu zinatubeba. Tuna wachezaji wengi ambao wamechukua man of the match wengi kuliko timu yoyote. Tuna mchezaji bora kikosi kina Charles ya Dibla, unazungumzia Lionel Ateba, Vindese Mkwara, kama timu bora. Kwa hiyo tumeondosha. Kwa hiyo unazungumzia kikosi ambacho ni bora, kina mizania hali ya juu sana. Hatuna sababu ya kukosa ushindi dhidi ya hawa Pamba Jiji ambao kuna michezo 11 wamefungwa michezo mitano, wamedraw michezo mitano, wamepata ushindi mchezo mmoja tu, wana alama 8 wakiwa nafasi ya 15, yani nafasi ya pili kushuka, yani mkiani, nafasi ya pili kutoka mwisho. Ligi kisha leo wameshuka daraja. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya hofu, tuna confidence ya kutosha, tunajiamini kwa ubora wa kikosi ambacho tunacho na benchi lake. Tunaamini kabisa leo Pamba Jiji watatuuliza kwa nini jana wametufanyia vurugu kabla mchezo wa leo.
Hodari.
Es Salaam kuhusu ubora wa jezi zenu pia tulizungumza hili. Anasema jezi zao ndio jezi ambazo zimeanza kukimbiza toka zile mpaka za kimataifa, za kwenu bado zinazagaa zagaa sokoni. Umetembelea tembelea kule Sandaland, Dr. Mo?
Yes, of course jezi mimi ninazo na jezi mbili, na jezi ya blue pamoja na jezi nyekundu ndio jezi ambazo nimechukua, lakini nitachukua nyingine ya tatu kwa sababu mimi huwa sitokaga nachukua zote tatu. Jezi yetu ya klabu ya Simba mpya ya kimataifa kuelekea kombe la shirikisho, maana yake dhidi ya Bravos FC. Ukiangalia kimsingi ni jezi ambao wow, mwah, fantastic. Ni jezi bora ambayo production makeup yake ni ya hali ya juu sana, designation yake ni ya kiwango cha kimataifa. Ukiangalia jezi hii, mzabuni wetu ambaye ni Kit Supply Sandaland amezingatia mizania ya ubora wa klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora. Ametengeneza jezi ambayo ina thamani kama Real Madrid. Na hii jezi kuuziwa 45 tunaionea klabu. Mimi binafsi tamani jezi hii tunanunua shilingi 200,000 au 250,000, kwa sababu ni jezi pekee ambayo kama ukienda kwenu kusukumani huku kaenda ile jezi kwenda kuchumbia unapewa mke bure.
Ipi ile ya blue au?
Ya blue ile. Ile nyekundu ukienda benki kama una mkopo unasamehewa mkopo. Yes, na kama unadaiwa na mtu yote vikoba vyote vinakusamehe. Lakini ile ukiwa una njaa automatically nyeupe. Kwa jezi bora ambazo kimsingi ukivaa una yes, na logo nzuri haikuzuii kuingia kokote, logo ambayo haikuzuii kuingia kokote, kinywaji cha Mwakola ambao ndio main sponsorship wa klabu ya Simba kuelekea group stage ya Cup. Kimsingi tunamshukuru Sandaland kwa kutuletea jezi mapema kuelekea mchezo siku ya Jumapili tutakuwa mbili kwa mchezo wetu wa kimataifa. Wana Simba wote wa Dar es Salaam na viunga vyake vya jirani wasogee pale Ukonga jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili 24 kwenda kufanya hamasa kubwa. Semaji la CAF na viongozi wa Simba watakuwa pale kwa ajili ya kuhamasisha kuleta msamsha kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Bravos FC. Kimsingi tunahitaji mchezo huu ambako yes, timu nadhani itaingia hapa siku ya Jumatatu, timu ya Bravos. Kwa hiyo wataingia hapa wakiwa na mentality ya kutaka kuja kuchukua ushindi au draw ili waanze vyema. Na sisi kwa sababu ni wazoefu wa michuano ya kimataifa, tumeenda quarter final mara 4 kwenye CAF, mashindano ya CAF, CAF Confederation mara moja, lakini CAF Champions League mara tatu. Tuna confidence ya kutosha, na this time around kwa kikosi ambacho tunacho, kwa maandalizi ambayo tunacho, kwa benchi la ufundi na mashabiki sisi bora wa Afrika ambao Dr. Mohamed Hamisi ni mmoja wa mashabiki hao, tuna imani kwamba timu yetu ina kila sababu ya kufika fainali ya kombe la shirikisho na tuchukue ubingwa Cup na tuwe timu ya kwanza Tanzania na ukanda huu wa CECAFA kupata kikombe cha CAF cha shirikisho na kukichukua ukipeleka Ikulu. Na niwaombe tu viongozi wangu wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, kupitia mwenyekiti wetu wa bodi Mo Dewji, tukichukua kikombe hiki naomba tukipeleka Ikulu kama makumbusho kwa muda wa mwezi tu pale Ikulu, ili tuvutie watalii wa duniani, Afrika na bara zima la Ulaya wa Simba pale Ikulu, kwa sababu Ikulu ni mahali kuna watu fainali ya kombe la shirikisho.
Zile medali za CAF.
Zile ni kama za bati kuchafua Ikulu, kuisafisha kwa golden dhahabu, tukiwa na kikombe cha thamani ya bilioni 7, kombe la shirikisho barani Afrika. Na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutachukua ubingwa huo wa Afrika mwaka huu na tutakuwa timu ya kwanza kufanya hivyo. Kimsingi tukutane baadaye saa 10 tuambie wanapamba tunashinda, tunataka alama 3, tuendelee kukaa kileleni, tuweze kuwa na asilimia na alama 8 ili ngogo ya kijani hawa wasituguse kwa aina yoyote. Sisi ni mwanzo mwenga mpaka ubingwa. Tunataka tuchukue ubingwa wa ligi ambao umepotea miaka 3. Tuna kiu sana, tuna kiu ya kuchukua ubingwa, tuna ukama wa vikombe. Tunataka tuchukue kombe la shirikisho, lakini pia kombe la FA. Uwezo huo tunao, nia tunayo, kikosi tunacho, na dirisha dogo Faisal Sufi Faisal. Sasa Cuba anatua ndani pale.
Hizo nitakutafuta kuongea hivi.
Hizo anatua.
Kila heri bwana.
Poa.